Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans tayari kimeshawasili rasmi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya maandalizi yao ya mchezo dhidi ya kikosi cha Azam FC. Naam, ndo kama jinsi unavyoona basi la klabu ya Young Africans tayari limeshawasili, na cha kushangaza zaidi ni kwamba kwenye basi hili hakuna wachezaji wa kikosi cha Young Africans. Basi inaonekana liko empty, linaonekana tu likiwa na baadhi ya benchi la ufundi. Yes, kama jinsi ambavyo unavyoona. Yes. Yes, na hao kama unawaona ni makomando wa klabu ya Yanga wakiwa tayari kwa ajili ya kuwapokea wachezaji wao. Bwana vipi?
Fresh fresh mjomba.
Safi, kwema?
Kwema kwema.
Baada ya kuliona basi nimekuona ukianza kupiga makofi. Hii inamaanisha nini?
Na maisha ushindi upo hapa. Ushindi lazima hapa. Yaani hataki astaki kivyovyote lazima afe tu.
Mechi ya leo unaiona inamalizika ndani ya dakika ngapi?
Ndani ya dakika 90 mapema tu dakika 90 hatucheleweshi sisi wananchi.
Goli ngapi?
Hapa refa akiwa akicheza amani amani nampiga 4. Lakini akicheza kama alivyocheza juzi tarehe 8 anakufa 2.
Leo ni Ahmed Arajiga ambayo mara nyingi imeonekana kwamba anapochezesha mechi zenu amekuwa na kismart cha nyewe kuweza kushinda. Unaiona hiyo nafasi kwa upande wa hii leo?
Nafasi ipo. Ipo. Arajiga ni kocha mzuri, refari mzuri na mzoefu ana mechi kama hizi za dabi zote za msimu uliopita alichezesha yeye na alichezesha vizuri sana. Na leo nategemea atachezesha kama alivyochezesha msimu ulioisha.
Unatamani kwenye mechi ya leo kwenye eneo la ushambuliaji ungemuona mchezaji gani akianza kwenye safu ya kosi ya ushambuliaji kwenye upande wa kosi ya Yanga?
Pale anze yoyote. Yoyote sina mashaka, kila mtu anajua wajibu wake. Pale anze yoyote tu. Kocha anajisikia aanzishe, anzishe huyo huyo. Aanze na yoyote. Unaona hata juzi, hata mechi ya juzi ya tarehe 8 aliingia Mzize lakini Baleke alikuwa nje. Lakini sisi ambao tulikuwa tunajua pale akitoka Dube ataingia Baleke, lakini mawazo ya kocha alikuwa sio hayo. Alipomtoa Dube akamweka Mzize, na Mzize anaenda kutufanyia kazi yetu vizuri kiufasaha.
Sawa sawa. Na una kipi ambacho cha kuambia wananchi kuelekea kwenye mechi ambayo ikiwa limesalia kama lisali moja na nusu hivi?
Mechi leo wananchi yeyote ambaye yuko hapa mwenye uwezo wa kuja uwanjani aje, aingie, timu iko vizuri, timu imekamilika, ushindi lazima.
Yes.
Yes.
Na unamwambia vipi mtani ambaye ni amekamata nafasi ya tatu kwenye michuano ya Ngao ya Jamii, wamemaliza mchezo wao dhidi ya Coastal Union wakiibuka na ushindi wa goli 1-0?
Mtani bwana, mtani nimemwona timu yake ile, anachotakiwa afanye yeye afanye uvumilivu tu wa timu yake, sio mbaya. Dirisha dogo mimi nachomshauri, dirisha dogo likija asikurupuka kusajili, aache timu ile ile, lakini